Rudi kwa ajili ya neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo nitalisoma siku ya leo italingana na maisha ambayo ndugu yetu ameishi. Kwa maana tunapoishi hapa tunaishi ni kwa ajili ya Kristo, na tunapokufa tunakufa ni kwa ajili ya Kristo. Hakuna mtu yeyote ambaye alijipea mamlaka ya kuishi hapa duniani, na hata atakapokufa kuna yule aliyemweka hapa duniani ndio atasimamia yale maisha yake ambayo aliishi, na yeye ndiyo atagharamia jinsi hatua zile zitakazofuata za kuipokea roho yake. Bwana asifiwe. Tunapoishi hapa sisi ni kama mimea, tumepandwa, na tunapopandwa tumegojea muda utakaofika tutachukuliwa tena, kwa maana aliyetuweka hapa duniani ana ghala lake mwenyewe. Aliyepanda mmea ana ghala lake mwenyewe, anajua ni zamu gani ama ni wakati gani unaostahili kwa ajili ya kuchukua mbegu zake alizopata ama mavuno yake. Sasa tunapokaa hapa duniani tusije tukawa na wasiwasi yoyote kwa ajili ya maisha yetu. Nitasoma kitabu katika kitabu cha Warumi 14:7. Kitabu ni Warumi 14:7 ndogo. Msomaji wangu,
Kitabu ni Warumi kubwa 14 ndogo 17.
Ndiyo.
17 ndogo inasema.
Nasema saba, si 17.
Ndogo 7 inasema.
Ndiyo.
Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake.
Bwana asifiwe. Tunaulizwa ama tunaambiwa tunapoishi hapa duniani hakuna mtu anayeishi kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe ama anavyojipea mamlaka ya kuishi hapa duniani. Kuna yule aliyetuweka hapa duniani na yeye ndiye aliye na mamlaka jinsi tutakavyoishi hapa duniani. Ikiwa tutaenenda vizuri, yeye ametuandalia sehemu nzuri zaidi. Ikiwa tutaenenda katika njia isiyompendeza, yeye pia anatawabu kulingana na jinsi tunavyoishi hapa duniani. Sasa unapoishi hapa duniani, maisha yale unayoishi ni maisha yale ya Mungu ambaye amekuwekea kuishi hapa duniani. Wala kuishi kwa maana wewe ni nguvu, wewe una nguvu, wala kuishi kwa maana wewe una mamlaka, wala kuishi kwa maana wewe una uwezo kuliko mtu yeyote, bali unaishi kwa maana Mungu amekupea pumzi ya kuishi. Tunapokusanyika hapa tunatafakari maisha ya ndugu yetu aliyokuwa anaishi hapa duniani. Ameishi katika maisha yake, amejaribu kutenda yale aliyowezeshewa kutenda katika nguvu zake, na imefika wakati amelala. Sisi si zaidi ya yeye ambaye amelala. Yeye pia alikuwa na nguvu kama wewe ulivyo na nguvu. Yeye amepambana vita vyake akamaliza mwendo wake. Na sisi ambao tumebaki, ambao neno limekuja kwa wale wa hai, kwa maana tunaambiwa walio hai ndio watakalo lihimidi neno la Bwana, si wale waliokufa. Sisi tutalisimamishaje neno la Bwana? Kwa maana kuishi kwetu ni kwa ajili yake yeye aliyetupea nguvu ya kuishi. Endelea.
Wala hakuna afaye kwa nafsi yake.
Hakuna mtu yeyote anayekufa kwa nafsi yake. Sasa tunaposema kuishi na kukufa inakuja na mapenzi ya Mungu mwenyewe. Yeye Mungu ni mkulima, amechukua mbegu akapanda. Imefika wakati anataka kuvuna mbegu zake alizopanda. Tuache kusema mara ilikuwa, mara ilikuwa. Ni nani aliye na mamlaka juu ya uzima ambaye Mungu alitoa mwenyewe? Ni nani aliye na mamlaka ya kusema roho hii tuiweke pema peponi ama tufanye hivi na hivi ili huyu mtu asamehewe dhambi? Yeye aliyemweka hapa duniani ndio anajua wakati unaostahili. Hata kama wewe ulio hapa, ndugu yetu aliyolala, haimaanishi wewe unamzidi ama haimaanishi wewe ni mkamilifu. Mungu amekupea muda na itakapofika udhamu yake atakung'oa kama alivyomng'oa yeye. Sasa unapoishi hapa duniani kwa muda ule ambaye Mungu amekupea, tumia muda huo uwe wa manufaa sana katika safari yako ya wokovu. Kwa maana kuishi ni Kristo, tunapokufa ni Kristo. Tunapoishi kwa Kristo tunaishi tukitenda mapenzi ya Mungu, na tunapokufa kwa Kristo tunakufa tukitenda mapenzi ya Mungu. Ikiwa tutatoka na tuache kuyatenda mapenzi ya Mungu aliyetuweka hapa duniani, tutakuwa hatuishi kwa Kristo.
Na tutakapoishi ndani ya Kristo, tutakufa ndani ya Kristo na tutakuwa na ufufuo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kuishi ni kwa ajili ya Kristo, na tunapokufa tunakufa kwa ajili ya Kristo. Wala hakuna mtu yeyote aliye na uwezo ama aliye na mamlaka ya kutuongezea siku ya kuishi hapa duniani. Hasa tusije tukaogopa mambo ya kufa, kwa maana mtu yeyote anaweza akanyakuliwa wakati wowote. Na anaponyakuliwa tusije tukawa tunahukumiana kusema pengine kifo hiki kimechangiwa na mtu fulani, yeye amekuwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa maana tumeambiwa maisha yanatoka kwa Mungu na Mungu mwenyewe anachukua. Anapochukua, mbona tuanze kuhukumiana kwa ajili ya yeye aliyokufa? Bwana asifiwe. Ni yeye aliyeamurisha tuhukumiane ama sisi tunahukumiana wenyewe? Neno ambalo limekuja hapa limekuja kwa ajili ya wazima, halijakuja kwa ajili ya aliyekufa. Aliyekufa ametupangia ibada ya siku ya leo, na sisi tunapokusanyika hapa tunakusanyika ili turekebishe mienendo yetu, tukijua tunaishi ni kwa ajili ya Kristo na tutakufa ndani ya Kristo ikiwa tutatengeneza matendo yetu na tuishi katika njia ya Kristo, kwa maana alituahidi anaenda kututengenezea sehemu inayotupasa. Bwana asifiwe. Tunaposoma Yohana 14 ukitoa kuanzia 6, anasema ametutengenezea sehemu, na kama haingekuweko hangetuambia. Sisi hata mtu anapokufa tusije tukahuzunika kana kwamba sasa tumepoteza matumaini tena. Tuishi maisha yale ambayo yanatakikana katika Mungu, na tunajua tutapata thawabu inayostahili. Bwana asifiwe. Tukiishi kulingana na mapenzi ya Mungu tutapata thawabu katika wakati unaostahili. Bali tukiacha kuishi kama Mungu alivyokusudia alipotuweka hapa duniani, tutapata thawabu inayostahili maisha tuliyoishi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitaendelea mbele.
Inaendelea ikisema, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana.
Ndio.
Basi kama tukiishi au kama tukifa tu mali ya Bwana.
Bwana asifiwe. Sisi kama tukiishi ama tukifa, sisi ni mali ya Bwana. Hatuka hasara kwa mtu yoyote, kwa maana hakuna mtu yoyote aliyetuweka hapa duniani. Anayepata hasara ni yule aliyetuweka hapa duniani. Yeye aliyetupanda kama mbegu hapa duniani akajua ni wakati gani atakaye kuja kutuchukua. Sisi hatuoni hasara yoyote tunapoishi na tunapokufa. Hasara itapatikana kama utakufa nje ya safari ya yule aliyekuweka hapa duniani. Lakini kama utasimama katika ile njia ya yule aliyekuweka hapa duniani, hakuna hasara yoyote. Kuna magala yale ambaye amepanga mwenyewe atatuwekea. Usije ukasema huyu kulingana na jinsi alivyoishi ataenda mahali pema peponi. Mungu mwenyewe anajua ni wapi panapomstahili yule aliyekuwa anaishi hapa duniani, na yeye mwenyewe hukumu iko mikononi mwake. Yeye atatupa hukumu ya haki. Bwana asifiwe. Na kwa habari ya yule aliyekufa, tusije tukahuzunika tukamwacha Mungu, kwa maana kuishi ni Mungu, na tunapokufa ndani ya Mungu, mbona tuhuzunike? Tuendelee kumfuata Mungu na kuendelea kutenda mapenzi yale Mungu alituweka hapa duniani tuyatende, kwa maana tunajua tu kwamba kuna wakati wa ufufuo kwa wale wanaokufa ndani ya Kristo. Nisomee kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana 14:27.
Kitabu ni Yohana Mtakatifu kubwa 14 ndogo 27. 27 ndogo inasema, amani na waachieni.
Soma Yohana 11:27 kuanzia 25 hadi 27.
11 kubwa Yohana ndogo 25.
Ndio.
Inasema hivi.
Ndio.
Yesu akawaambia, mimi ndimi huwa ufufuo na uzima.
Bwana Yesu hasifiwe. Tunaambiwa ikiwa tutaishi katika Kristo, hata tutakapokufa hatuna hasara yoyote, kwa maana tunajua kwamba kunao ufufuo. Lakini kama tutaishi ndani ya dunia na tunakufa ndani ya matendo ya dunia, tutakapomaliza safari yetu hii, hakuna thawabu yoyote iliyo mbele yetu. Tumejua tumetengewa ziwa la moto. Lakini kama tumeishi kulingana na mapenzi ya Mungu, Tunajua tumetengewa sehemu iliyo nzuri sana ambayo yeye alituandalia. Sasa tunapoishi hapa, mtu wetu anapokufa, hatuna juhudi lolote la kusema tutafanya ibada fulani fulani baada ya yeye kukufa ili asamehewe aende afanye sasa mapenzi ya Mungu. Ni wewe kuchukua jukumu unapoishi hapa duniani kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa maana wafu hawana nguvu ama hawana juhudi ama hawana fahamu yoyote ya kukamilisha safari ile waliokuwa wakipigana nayo ya wokovu. Sasa wewe mzima ambayo unaishi hapa duniani, pigana safari yako vizuri. Pambana, rudi katika njia kama umepoteza dira, ili unapokufa ukufe ndani ya Kristo, na unapokufa ndani ya Kristo kuna ufufuo, kwa maana Kristo ndiyo ufufuo ambaye tunamwamini, na tuamini Kristo kwa bure. Kama wewe hauamini kuna ufufuo kwa wale waliotenda mema, basi wewe unaamini bure Kristo. Bwana asifiwe. Malizia.
Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi.
Maandiko yanasema yeye aniaminie mimi ijapokufa atakuwa anaishi. Kwa nini maandiko yanasema ijapokufa atakuwa anaishi? Kwa maana Mungu ataipokea ile roho. Hii ni kiwili tu, ama tuite kwa lugha rahisi, huu ni mwili ambao umelala hapa. Hakuna roho katika huo mwili, na roho zote ni mali ya Mungu, na Mungu mwenyewe anajua ile roho jinsi atakavyoziweka sehemu tofauti tofauti. Sasa tunapoishi na kufa ndani ya Kristo, tumehakikishiwa kwamba kunao ufufuo. Bali kama tunaishi na kufa ndani ya dunia, katika mawa za dunia ama madoadoa ya dunia, tunajua kwamba tumetengewa hukumu ambayo ni mbaya. Wale ndio watu utaanza kusikia mara ameleta ndoto, muje mnifanyie hiki na hiki na hiki. Kile chenye alishindwa kufanya yeye mwenyewe alipokuwa hapa duniani, anataka nani amtekelezee? Bwana asifiwe. Unapoishi hapa duniani, tenda matendo yako, kimbia katika njia ya wokovu na ukamilishe safari yako jinsi inavyotakikana. Na unapokufa utakufa na utatulia, utangojea siku yako ya hukumu, ama utangojea siku yako ya ufufuo, kwa maana wale wote waliokufa watafufuliwa. Na sisi ambao tuko hapa duniani tutakufa. Sasa kama wewe unajua mwenzako amenyolewa, chako tia maji, utakufa katika njia gani? Ya kuja hapa kusumbua sumbua watu, ama utakufa na njia ile ambayo utaenda utulie, ungojee wakati wa hukumu yako? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni wewe kufanya uamuzi siku ya leo, kwa maana tumeambiwa kuishi ni Kristo, kufa ni Kristo. Unapokufa ndani ya Kristo ni faida, unapokufa ndani ya dunia ni hasara. Unataka kufa, kufa namna gani? Ni wewe ufanye uamuzi, kwa maana Mungu anasema ametuwekea mema na mabaya. Wewe utaamua unataka kuishi namna gani, njia inayompendeza Mungu, ama wewe utaamua kuendelea katika njia ile yako ya madoadoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu hafurahii mtu yoyote anapokufa. Bwana asifiwe. Bali anataka kila mtu apate kuokolewa, na hakuna mtu yoyote atakayeokolewa asipotubu na kutengeneza njia yake na matendo yake. Sasa unapoishi hapa duniani, tengeneza matendo yako na njia yako. Tubia maovu yako yote. Tengeneza hatua zako ndani ya wokovu. Usije ikapatikana wakati wa mwisho unaanza kusumbua sumbua watu. Umekuwa hapa pepo na tangatanga ukisumbua watu. Mara nimeleta ndoto. Ndoto gani hizo ambao huwa unaletea watu, ambao ulishindwa kutenda wewe ukiwa mzima? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni sisi wenyewe tuamue tutakapokufa tutakufa katika hali gani. Tutengeneze matendo yetu, tutengeneze njia zetu, tutengeneze hatua zetu, ili wakati huu utakapofikia, Mungu atakapovuna mavuno yake mwenyewe, tusije tukaanza kulalamika, mbona amevuna mapema? Mkulima anapolima huwa anajua wakati unaostahili wa kuvuna mbegu yake. Sasa vile Mungu ni mkulima na amelima, anapoamua kunivuna nikiwa nimesimama hapa, sitapinga lolote. Bwana asifiwe. Kaa ukijua, kaa ukiwa tayari, ukijua unapoishi hapa duniani wewe ni kama maua ya dunia. Fanya kazi yako ukikamilisha ndani ya safari yako ya wokovu. Lakini ukisema nitaifanya kesho, Hiyo kesho itakupata, itakuwa siku mbaya kwako. Hiyo kesho ndiyo itakayefanya wewe usije ukafufuliwa wakati wa ufufuo. Bwana asifiwe. Amen. Ni wewe kuchukua hatua. Leo tumekuwekea uzima na mauti. Wewe utaamua unataka nini, kwa maana wewe ni mtu aliye na akili zako timamu. Ukitaka Mungu na kuishi katika njia ya Mungu, unao uzima, na ukitaka kuishi katika dunia na njia ya dunia, unayo mauti. Itakapofika wakati wa kuvuna mbegu, utawekwa katika ghala linalostahili, kwa maana ulipewa muda wa kutengeneza mambo yako mwenyewe ulipokuwa hapa duniani. Sitakuwa mwingi wa maneno, nitashukuru Mungu sana kwa kunipa kuweza kunena habari ya Kristo kwa ajili ya mkutano wa ibada ya rafiki yangu. Aliyesikia, Mungu ambariki.
Makofi.